Recording in progress.
All right, welcome back. It's a Sunday, another beautiful day.
Kila sehemu.
My latency is so bad in these videos, but karibu tena, Madini. We keep on going, never stopping. So I thought this week we could go through what's happening or what's going to happen next week, vitu vitakavyotokea, tuweze kufanya recap, tuangalie taarifa ya habari, alafu tuangalie jinsi ya kuchart na kuweza kujua tunawezaje tuka trade currencies and how we can make money. Kama umeangalia video zangu zilizopita, the more we get in sync with what's happening in the world, the more tunaweza tukafanya maamuzi sahihi tunavyoenda kuinvest pesa zetu au maisha yetu katika uchumi wa kidijitali. Okay, so this website I'm using is called Market Watch. You can find it online, you can use it. It gives you information about vitu kibao vinavyoendelea kuanzia US, Europe, Asia, Forex market and so on and so forth. So watu wengi siku hizi mnajua masuala ya Forex, vijana wengi. I'm hoping that's gonna be my target audience, I guess. But kila mtu anakuonyesha chart na anakuonyesha profit zake, lakini hamna mtu anayekuonyesha jinsi ya kujua kinachoendelea ili uweze kushiriki na wewe. So hopefully Madini can be the place for you uweze kuja ucheki and you can learn what's happening. So let's look at the calendar week. What's gonna happen next week? So one thing, vitu ambavyo unatakiwa pay attention hapa, kila siku kunakuwa kuna major news ambazo zinatokea. So hapa utaona tarehe na siku, ripoti ambayo itaenda kutolewa wakati gani, hii ripoti ni ya lini, yani ripoti ambayo tumeenda kuiona ni ya lini. Medium focused. Focus ni kwamba sana sana hizi ziko zinakuwa zina statistic data ambazo watu wanaenda ndio zinatupa information kujua. So mwanzoni kuna watu ambao wana focus wanasema bana, kulingana na hii data tunayopata, tunatarajia, matarajio ni kupata kitu hiki, cha zamani kilikuwa hiki. So kikitokea either ni kikubwa au ni kidogo zaidi ya matarajio, na ukilinganisha na kilichopita, hizi result zinaenda kuyumbisha soko kwa namna moja au nyingine, kwa sababu fikiria ni kama matokeo ya vitu vya kiuchumi vinavyofanyika mara kwa mara. So Jumatatu, it's a simple day, so nothing really major is happening. Jumanne kutakuwa kuna CPI na PPI. So sorry, so yeah, CPI, core PPI na no. Just this is PPI. So core price point index, something like this. I forget the meaning of it, but we can look it up. What is core PPI? So I'm trying to make these sessions very, very quick. Ideally, this session ingekuwa very easy kama ningekuwa live na nyie. So if you come, if you want to watch this and if you ever stumble upon this content, join me live. It'll be easy for us to follow this together. So measures of the average change in price received by domestic producers. That's what PPI is all about. Producer Price Index. Why is this important? Mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma katika level ya production, ya level ya pale inapotengenezwa. Hii inasaidia kutuonyesha uchumi, je, unakuwa au unapanda, bei inapanda juu, vitu vinapanda bei au vinapungua bei, na thamani ya pesa inabaki pale pale au inakuwa. So ndio umuhimu wa kujua PPI na nini. So it's the measure of the price received by the domestic producers, and it's a measure of inflation that tracks the average change over time in the selling price received by domestic producers for their output, excluding volatile food and energy sectors. So ni mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma over katika muda mrefu kama nilivyosema mwanzoni. So that's kind of like what it is. So this week katika market tutaweza kupata hizo taarifa. That's the core PPI. So tunasubiria Januari itakuwaje. So Jumanne saa 2:30 New York time, that's why nimefungua hii kalenda. Itakuwa saa 2:30, itakuwa saa 10:30 Tanzania. So kama unanifuatiliaga, usually you might go live and we might see this action and how this will affect the prices of things, mostly the price of gold, because this is what we're going to focus on trading this coming month. Okay. What else is going to happen this week? Hiyo ni Jumanne.
Na vingine not that important. After shake market kivo, I don't really care about them. And then Jumatano tunapata CPI. Now this CPI ina fluctuate market sana, unapataga vispike vile chup. So this is something to really, really care about. This is a core price index. This now same thing, inatuonyesha uchumi umekaaje. Okay, so let's look up what is core CPI. Core Consumer Price Index is a measure of the average change over time in the price paid by consumers for a basket of goods and services, excluding certain volatile pockets. So this is for consumers, the other PPI is for producers, right? Hii nyingine kwa ajili ya producers, watu ni kama wholesalers, watu wanaouza vitu kwa jumla, wanaotengeneza vitu. Afu CPI ni consumers, mimi na wewe, watu wa kawaida wa kila siku. So inatumikaje in a monetary policy? So for Federal Reserve, it uses CPI to assess inflationary pressures and make decisions on interest rates. So kitu kikubwa, kama mfuatia video zangu za mwisho, ndio kitu ambacho naongelea sana kuanzia day one. Inflation. Inflation ni nini? Inflation ni pale vitu vinavyopanda bei lakini thamani ya pesa inabaki pale pale. Mfano, hela yangu ile shilingi 10,000 ilikuwa na uwezo kununua vitu vingi seme Januari, inapofika mwezi wa tano, mwezi wa sita, ile ile 10,000 yangu inabaki na thamani ile, lakini vitu vinakuwa vichache au vingi. Ndio maana hapo wamesema basket. Kwa mfano kama nilikuwa naweza kununua hii box tuseme ilikuwa ni bidhaa nanunua kwa shilingi 5,000, umeona? Napata 10, lakini sasa hivi nikija na 5,000 napata kimoja. Ina maana thamani ya 5,000 ibaki pale pale, inaniletea kitu hiki, lakini nguvu ile pesa imeshuka. Kwa hiyo vitu kama hivi CPI vinatuonyesha je, tukoje, ili sasa Benki Kuu na kwa wazungu ndio Federal Reserve iweze kufanya maamuzi sahihi, either wanapandisha interest rates au wanazipunguza. Hizi interest ni hela ambayo umeinvest sehemu inakuwaje kiuchumi au inapunguaje kulingana na performance ya uchumi inakuwaje. Okay? This is the most important thing. The rest you can read on yourself. You can go online and figure it out. But kumbuka, we care about inflation, we care about interest rates, and we care about where the market is going, the price action. Okay, I'll talk about that later on. All right. So that's what's happening this week. So we have CPI itakuwa Jumatano, PPI Jumanne, CPI Jumatano, alafu Thursday, what's happening Thursday? Same thing, but I think initial jobless claims. Hizi jobless claims ni watu ambao wameacha kazi, wanaomba kiasi gani. So we'll see that on Thursday. And then Friday, some other news type. But yeah, market watch. So be careful, be on the lookout. I think this is enough for the session for market watch. Let's now go and look at the charts.